Naam, hapa ni nyumbani kwa boma la Asheri ambapo ndipo kuna kijana aliyefanyia kitendo cha kinyama, kitendo cha katili kabisa cha kulawitiwa mtoto mdogo ambaye ana umri wa takriban miaka 12. Amefanyia kitendo cha katili kabisa cha kulawitiwa na kijana ajulikanaye kwa jina la Tito anayesadikiwa kuwa ndiye amefanya kitendo hicho. Kijana tayari kwa mujibu wa maelezo ni kwamba vyombo vya sheria vimemshikilia kama ambavyo anaelezea wa ndugu wa karibu kabisa wa kijana huyu ama mtoto huyu akiwemo kaka yake, anaelezea kwa undani kabisa kuhusiana na tukio hili la kusikitisha la kulawitiwa kwa mtoto Ebeneza. Sasa ni matumaini kwamba vyombo vya sheria pamoja na serikali yetu sikivu kabisa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili halitafumbiwa macho na haki ya mtoto huyu itapatikana. Mama, karibu, karibu tuambie majina yako alafu moja kwa moja utuelezee tukio hili ambalo limetokea haswa katika kijiji chenu.
Kwa jina naitwa Elizabeth John Wilson.
Shika.
Mimi nasikitika sana kwa hichi kitendo shemeji yangu alichofanyiwa. Kweli nasikitika sana. Maana shemeji yangu alikuja akamkuta wifi yangu hapa nyumbani. Mimi niko kule kibandani nauza. Ndo akamuelezea sasa alivyofanyiwa na kumuonyesha hiyo hela. Haya, wifi yangu alivyokuja pale kibandani ndo akanikuta pale ndo nafunga funga hiyo mida saa 1. Ndo akaniambia, "Wifi, we yani wewe acha tu, maana ebi hapa anachonieleza, ananieleza kitu kibaya sana. Yaani hata mimi mwenyewe siamini." Nikamwambia, "Sasa uamini nini? Kwani amefanyiwaje?" Akaniambia ameniambia kwamba kitu amenipa 500 alafu amemfanyia kitendo kibaya. Nikamwambia, "Kitendo gani?" Akaniambia amemuingiza kwenye nyumba yake akamwambia fanyia kitendo kibaya. Kwa hiyo mtoto analalamika anaumwa, huku nyuma anaumia sana. Mi mwenyewe nikaishiwa hata na pozi. Yaani roho ikaniuma sana. Haya, tukamchukua mtoto tukamleta huku nyumbani. Ili kujua kama ni kitu cha kweli, tukamwangalia mtoto. Kweli mtoto huku nyuma alikopoa nao maji maji. Tukasema ngoja tuende kwao kama mtoto kweli anajua. Tumempeleka kweli kwao huko kwa kina Kito. Tukaishia hapo nje sasa. Tunabisha hodi hodi. Babake akatoka. Babake alivyotoka akatuambia, tukamuuliza Mama Kito yupo? Akatuambia yeye yupo, yuko kule jikoni anapika. Haya, na mtoto kweli akasema sio hapa, ni kule. Haya, mtoto akatupeleka. Akasema yeye kweli ni hii nyumba ndo ameniingiza. Hii nyumba nimemkuta hapa nje anapaka rangi hizi mbao. Na kweli hizo mbao ziko hapo nje. Haya, akaniambia akaniingiza huku kwenye nyumba, lakini huku hapa hivi, sio hapa hivi. Huku ndani ingieni mtakuta chumba kingine. Kweli tukaingia kwenye hiyo nyumba tukamkuta mamake anapika hapo jikoni, kuna chumba kingine. Ndo akasema kwenye hii chumba, kwenye hii chumba, kabla hata hatujamuelezea mama yake ilivyokuwa. Akasema kitu akaniingiza kwenye hii nyumba akanifanyia kitendo chafu ambayo hata haifai. Tukamwambia haya sawa, nyamaza, tutamuelezea mama yake. Kumuelezea mama yake, mama yake anabisha, anasema mtoto wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Hapo yani kuna yeye ana vijana watatu. Huyo Kito, kuna Adamu, kuna Amosi. Sasa mtoto huku tumemhoji tukamwambia Adamu, akasema a, mimi Adamu namjua. Amosi akasema hapana bana, sio Amosi, ni Kito. Tukamwambia haya, kumwambia mama yake, mama yake akasema labda itakuwa ni Adamu. Mkiniambia hata Adamu hapo nitawaelewa, lakini sio Kito. Tukamwambia sawa, mtoto si atajieleza mwenyewe, mtoto mwenyewe si anajieleza. Ule mtoto akasemaje, kweli mimi nilikuwa na nani? Na Adamu huko shambani tunapalilia palilia mboga, lakini hajawahi kuniambia kitendo kama hicho. Kweli hichi kitu kweli kinanisikitisha sana. Yaani mtoto alivyoniambia kweli hata machozi mwenyewe yalinitoka. Ni kitendo kibaya kweli, amemuumiza mtoto. Hata nilivyoingia naye kwa daktari, mtoto ameumia sana.
Pole. Pole sana. Pole sana. Poleni. Unawaambia nini serikali?
Jamani serikali, Naomba mtusaidie jamani, shemeji yangu amefanya kitendo kibaya jamani, msifumbie macho. Na ni shemeji yangu wa mwisho na mama, sisi ndo tunaishi naye hapa jamani, tusaidie. Sisi ndo tutateseka, hali yake yenyewe sio nzuri, sisi ndo tunateseka naye. Haya, ametuongezea janga lingine tena. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Riziki Ashieli Hosea, ni kaka wa mtoto aliyefanyiwa tukio. Mimi nilisikitika sana baada ya kusikia kitu kama hicho. Hata bajaji nilikuwa naendesha nilishindwa. Nilijitahidi tu kupeleka abiria hivyo hivyo. Baada ya kusikia kwamba mtoto amepelekwa Central kwa ajili ya kuchukua PF3, nikakuta amefanikiwa kuchukua PF3, nikawachukua tukawaleta hospitali. Tukaendelea na taratibu za matibabu, kata faili, tukaingia kwa dokta. Yaani dokta mwenyewe kitendo cha kumkagua mtoto alitupa simu aliyokuwa anaitumia kummulika. Alichosema tu ngoja niwaandikie hapa muende kwa dokta, alafu tukutane mahakamani, maana hichi sina hata haja ya kuendelea kuangalia. Labda mtoke hapa muende maabara, maana siwezi kuendelea kumwangalia kabisa, maana ni kweli iko sahihi. Tukatoka pale tukampeleka maabara, maabara nao wakampima, wakasema ni kweli, ni kweli mtoto kafanyiwa, na msije mkanyamaza, taratibu zote ziendelee. Lakini kinachonisikitisha zaidi, baada ya watu kupata PF3, askari walitunyima RB. Matokeo yake walisema nendeni mje kesho. Sisi tuliridhika tukaondoka, maana tulijua kesho yake tukirudi labda ndo watatupatia hiyo RB. Lakini tukahoji pale kwamba yeye mngetupatia, maana tunaweza tukampata usiku huu. Tukaambiwa hapana, msihangaike naye, kesho asubuhi. Tukarudi pale. Lakini cha ajabu kitu walichokuwa wanatueleza ni vitu vya ajabu pale polisi. Sikujua ni yao ni nini, kwa nini walikuwa wanatunyima RB. Wanasema eti nendeni mkamwahi mtuhumiwa asije akatoroka, mumlete ndio mtapata RB. Sasa nilishindwa kuelewa ni sheria gani hiyo inayoruhusu mhalifu kukamatwa bila RB. Tulihangaika hivyo hivyo, ibidi nitumie akili nyingine. Nilivyozunguka baba nikafanikiwa kumuona mtuhumiwa. Ndipo tulipombananisha, nikatumia jukumu la kumtafuta askari mgambo. Nikawasiliana na askari ambaye yuko Central mwingine tofauti na wale ambao walituhudumia mwanzo. Akaniambia kama mtaweza kupata askari haraka haraka hapo, mleteni, mimi nawaandalia RB huku. Huyo ndiye aliyetusaidia, askari mmoja anaitwa Pasco. Kwa hiyo hicho kitendo kiliniumiza sana, kwanza kunyimwa RB, lakini pia kitendo cha mdogo wangu kulawitiwa kilinisikitisha. Mpaka sasa sina amani. Tokea siku ya tukio sikuwahi kufanya chochote zaidi ya kuwa namzunguka kila wakati kwa ajili ya kujua hali yake, maana bado analalamika pia. Kuna wakati analalamika kwamba bado anasikia maumivu, kitendo ambacho bado naitamani tena tu niende kwenye vipimo zaidi, maana bado hajakaa sawa. Anaendelea tu vizuri ila hajakaa sawa, maana bado analalamika. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, mimi kama kaka yake na mtu aliyetendewa, mkuu wa mkoa Mama Samia popote alipo atusaidie mtoto aweze kupata haki zake.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea katika kijiji hiki cha Siwandeti, kata hii ya Kiranyi, tukio la kulawitiwa kwa mtoto mwenye changamoto ya afya, ambaye atatuambia hasa yeye ni nani na ana uhusiano gani na mtoto ambaye amefanyia kitendo hiki, na ataelezea kwa undani kuhusiana na tukio lenyewe. Karibu mama.
Mimi naitwa Mary Ashieli Hosea, ni dada yake na aliyefanyiwa tukio la kulawitiwa. Mdogo wangu alikuja akiwa na shilingi 500, nikawa nataka kumnyang'anya, akaniambia dada usininyang'anye maana kitu ndio amenipa.
Kanifanyia kile kitendo kibaya ambacho hakitakiwi. Ndio nikamchukua, nilivyomchukua nikampeleka kwao, nikamkuta mama yake. Mtoto akanipeleka moja kwa moja kwenye nyumba aliyofanyiwa tukio hilo, akanionyesha alivyofanyiwa. Mimi nikamkagua, nilivyomkagua nikakuta ni kweli kumeloa huko alikofanyiwa. Nikachukua jukumu la kwenda polisi kituo cha Central.
Na walikupa ushirikiano gani polisi?
Niliandika maelezo, wakanipa PF3, nikaenda Kaloleni, kituo cha Kaloleni.
Na Kaloleni ulivyoenda ilikuwaje? Polisi nani hospitali?
Hospitali mtoto alipimwa akakuta ni kweli.
Kwa hiyo hospitali walithibitisha kwamba ni kweli mtoto ameingiliwa.
Ndio.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo mtoto akahudumiwa.
Akahudumiwa. Ehe, hatua gani imefuata mpaka sasa hivi? Imefikia hatua gani katika hili jambo kwenye upande wa kisheria? Imefikia hatua gani?
Mtuhumiwa amekamatwa, yuko Central.
Hali ya mtoto ikoje?
Inaendelea vizuri.
Na sasa wito wako ni nini? Kwa sababu tayari yuko katika vyombo vya sheria, unapenda kutoa wito gani kwa vyombo vya sheria na kwa serikali kwa ujumla, hususan idara inayohusika na mambo haya?
Mimi ninaomba serikali nisaidie mtoto apate haki yake. Ndio.
Na huyo aliyefanya tukio hilo, huyo kijana ni kijana mwenye kwa kumkadiria ana umri wa miaka kama mingapi?
35.
35.
Ndio.
Je, yeye ana familia, ana mke?
Hapana.
Na hayo matukio kama hayo, ana historia kama hiyo, labda pengine ameshawahi kufanya vitendo kama hivyo, au ni mlevi wa kupindukia? Yaani nini hasa hali yake ikoje kwa ujumla?
Hali yake sio mbaya na sijawahi kusikia akifanya tukio hilo.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Pengine mnahisi nini hasa imesababisha mambo hayo yeye kufanya?
Itakuwa labda ni ushirikina.
Itakuwa ni masuala ya kishirikina.
Ndio.
Nahisi inawezekana mambo ya kishirikina.
Ndio.
Aha. Sawa. Na unatoa wito gani kwa serikali?
Naomba serikali nisaidie mdogo wangu apate haki yake.
Asante sana. Na pengine labda ungejitambulisha kwa majina yako, naitwa nani, alafu tuambie hilo tukio ambalo limetokea katika maeneo haya ni tukio gani hasa. Kwa majina yako ni nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Ashieli Hosea Lekundayo.
Ndio, ilikuwaje hilo tukio ambalo unasema limetokea katika maeneo haya ya nyumbani? Tukio hilo likoje?
Tukio ni tukio la kulawiti. Ndio.
Lilitokeaje hilo tukio?
Mnamo wa saa 1 na tulimuona mtoto
Saa 1 ya usiku au ya asubuhi?
Saa 1 jioni. Tulimuona mtoto amekuja akilia.
Ndio.
Sasa mimi sikuwa karibu. Walio karibu ni mtoto wangu wa kike na mke wa kijana wangu. Sasa wakawa wamempokea wakampeleka hospitali. Hospitali wakaenda kumpima, wakaikuta ni ukweli. Ndio.
Na yeye mtoto mlivyoongea naye anasemaje?
Anasema nimebakwa, nimelawitiwa na kijana fulani anayeitwa Kito.
Kito.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kupima kuonekana ni kweli, hatua gani ikafuata?
Walimpeleka polisi. Walimpeleka polisi.
Ehe.
Ndio.
Polisi wamechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Polisi wamechukua hatua kwamba
Mtuhumiwa.
Mtuhumiwa, mkamateni mtuhumiwa mlete hapa kwenye kituo ndio mpewe RB.
Kwa nini hawajapa RB kabla ya kumkamata mtuhumiwa? Kwa sababu RB ndio inahusika kwenye kumkamata mtuhumiwa. Kwa nini hamjapewa kwanza RB alafu ndio mkamtafute mtuhumiwa?
Kwa kweli walisema kwamba mkikaa mpaka RB, mkatiwe RB, inakuwa kama hamna uchungu na mtu wenu aliyefanyiwa mabaya. Kwa hiyo mshikeni mtu mlete hapa ndio mje mchukue RB. Ndio.
Kwa hiyo tayari mtuhumiwa ameshakamatwa.
Mtuhumiwa ameshakamatwa.
Na mtoto hali yake ikoje ambaye amefanywa tukio hilo la kulawitiwa, hali yake ikoje?
Kwa kweli anaendelea vizuri. Lakini mwenyewe hawezi kujieleza, maana si unajua hiyo hali alionayo. Hawezi kujieleza vizuri. Ndio, anakuwa kama ana aibu, anakuwa ana aibu. Ndio.
Sasa.
Sasa kama mzazi unatoa wito gani kwa serikali kuhusiana na kitendo hiki ambacho amefanyiwa mtoto na vyombo vya sheria ambavyo tayari sasa hivi jambo liko katika mkono wa sheria?
Mimi naomba tu serikali imsaidie huyu mtoto apate haki zake.
Ndio.
Ndio.